Moja kati ya kitu ambacho kiko kwenye mitaa yetu ukisikia tu unashtuka ni kuchukuliwa nyota. Aidha unaamini hauamini, ila ukisikia mtu amechukuliwa nyota lazima kidogo ukae udiskasi, kama uko na mtu pale pembeni, lakini pia kama uko mwenyewe ujifikirie kuhusu kuchukuliwa nyota. Ni kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana kwa Jaymelody kwa muda mrefu, si ndio? Na ilianza kwa Mwijaku, Jaymelody akaonyesha kuchukia, lakini ikaendelea tena na tena, na sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuna video inaonekana Jaymelody akiwa anaimba alafu Diamond Platnumz anamshika kichwa. Walikuwa kirekodi Mapozi, ngoma ambayo ilimkutanisha Diamond, Mr Blue pamoja na Jaymelody. Sasa watu wanasema pale ndo ilienda. Niliona pia Mwijaku alikuja kuandika tena kuhusiana na masuala ya nyota. By the way, Mwijaku amekuwa akilizungumza sana akimtaja mtu ambaye anaitwa Mwambino, na mara nyingi amekuwa akimtaja Mwambino anazungumzia vitu vya Diamond Platnumz. Hatujasema kama Diamond ndio Mwambino, lakini ndio hicho ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. So Jaymelody ameamua kujibu, na hii ni mara nyingine, na sasa hivi amenyanyua panga kweli kweli. Lakini pia tutazungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa Ashlee Robinson. Huyu ni anamzungumzia influencer kutokea pande za Marekani ambaye kifo chake kilitokea Zanzibar, mpaka sasa hivi ni cha kutatanisha, japo kuna mambo ambayo ameshaendelea sasa hivi, lakini pia bado majibu hayajatoka ya moja kwa moja. Yule jamaa ambaye ndo alikuwa mchumba wa Ashlee ameshikiliwa na mamlaka. Kwa hiyo tunasubiri kujua nini ambacho kinaendelea. So vitu viko vingi sana mwana SnS katika upande wa recap. Maoni yako utayaweka kwenye uwanja wa comment. Mimi naitwa Sadi TZ, hapa yuko Esco Donald Mwamba, pale yuko Jacob Janman anajiita muhuni mwenye akili.
Always, man. Always, man.
Unyama wazee.
Yeah.
Mungu ana bless.
Zoom, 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 zoom.
Mungu ni mwema, Mungu yu hai.
Yes.
Mungu ni mwema, Mungu yu hai.
Mungu yu hai.
Yeah.
Yeah, tuko fresh, tunawasabai.
Nakuba.
Tunawapa hai hai, tuko free.
Bane, kumbe tunahangaika kupata milioni 20 tengwe hapa.
Yeah. Tu wadogo sana kina CMP Wizi hao. Si kina nani B-Boys nini yule nani yule
Climax Bibo.
Climax, watu wadogo sana wale.
Kina Yedede.
Yeah, watu wadogo sana.
Em tuchapie hiyo kana.
Unajua sasa hivi ni muda recap. Lakini niko vizuri kwa freestyle hawa ni wezi. Namwamini Mwenyezi. Kamuulize baba mzazi.
I like it.
Alafu hii sio show tu, ni kazi.
Yeah, hapa tuli viazi.
Oh my God.
Umeona eh?
Mi meneja nipo hapa, semeni tu sasa.
Changia hapo kidogo, tia mstari hapo.
Labda niweke fedha.
Hapa tuli viazi.
Siweki mistari, mtaka niweke fedha.
Unataka tuweke fedha.
Napeleka studio.
Basi mwanao Climax alivyokuwa anazungumza vile, watu wakasema ndo freestyle zile, lakini jamaa pia ni noma kwenye freestyle.
Nani?
Climax.
Vile kuongea vile?
Sio kuongea, hata za kuchana.
Kwa nini ongea vile?
Yani ile si kama alikuwa anaongea, yani anatoa makavu lakini kama anaongea.
Angetakiwa tuoneshe tuone anavyochana kabisa freestyle, mitindo huru. Piga flow tuone. Sasa unaongea kama Mrisho Mpoto.
No, mi nafikiri labda kwa watu ambao hawajamfuatilia Climax Bibo enzi za huko Mexicana La Cavela.
Ile si alikuwa anazungumza tu. Mexicana la Kavela mchafu sana.
Yo, Climax
Achana mambo ya Mexicana wa Kavele baba.
yani ndo nasema kwamba unajua
Juzi pale mzimu kutoka onyeshe.
Pale alikuwa ni kama anaongea, anakuonyesha pia anaweza kuongea kwa vina.
ndo nasemaje? Yeah, ndo na
Lakini pia alichana kawaida.
Alikuja
nimesikia Esco,
Mbona kupostiwa hiyo?
kachana kawaida.
Sikuiona.
Esco, Esco.
Ilipostiwa ipo.
Ndo nachosema kwamba kwa watu ambao labda wamemfahamu kwa sasa hivi na hizi video clips fupi ambazo watu wanaziona wanaweza wakachukulia kwa uzuri, lakini Climax ni mnoma. Yani ndio maana nilivyoanza kuona wanafanya si competition na Mexico Tales na nini, nikiangalia naona ni watu wawili tofauti kabisa ambao huyu mmoja ni bilingual, au mwingine ni mtu ambaye anatumia mashairi kwa lugha ya Kiswahili.
Yeah.
Means ni rahisi sana kucatch ama kutengeneza contact na mashabiki, lakini ana uzoefu wa muda mrefu na ni, but anyway, unajua muziki hauna mipaka, uangalie umri wa mtu kapo kwenye game kwa muda gani na nafasi yake, lakini it's so good. Ubaya ama uzuri ni kwamba unajua muziki wa hip hop huku ndiko ambako una tension inakuwa kubwa sana.
Yeah.
Yaani sasa hivi ikitokea kuna beef la sijui msanii gani na msanii gani upande wa hip hop, tension inakuwa kubwa. Ikitokea sasa hivi siku kuna hii freestyle battle, unaona hip hop inatazamiwa, lakini baada ya hapo tena ina cease.
Yeah.
Hatuko more commercial like hivyo, yani yani kuwa topic kila siku kama ambavyo tumekuwa tukazungumzia wasanii wengine.
Yeah,
Ai.
Yeah.
noma sana na Climax Bibo ukimpata kwenye vile vilinge fulani zamani wana marasta. Mwamba alikuwa mchafu, lakini Max unajua amefanya kwa consistency ya muda mrefu, ameachia makazi mengi, afanya project na kina Khaligraph Jones. So anaona kama anatumika kama Kumrudisha mchizi, ndo maana anaipangua na wewe bana eh.
Na iko hivyo. Of course imemleta sana mjini Climax.
Yeah.
Asante bana, ashindilie.
Kuzungumzwa nini?
Pia big shout out kwa Baghdad, anaonyesha roho ya kweli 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 kwa Climax. Unajua unatoka sehemu unampamba mwanao huyu bana huyu kwenye hichi.
Yeah.
Na always battle ama beef siku zote waga kuna mmoja wale linamfaidisha zaidi. Waga iko hivyo.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo kwenye hili Climax lingefaidisha.
Yaani tunaona hizi competition zote ambavyo
Yeah, kwa sababu wengi hawamjui unajua Climax kwa sasa hivi.
Yeah.
Ni
Yeah, that's true.
Gen Z, Gen Z wengi
sisi tangu za
Gen Z wengi hamjui.
hawamjui. Yeah.
ni sisi huko Mexicana la Cavela ndo tunaelewa.
Yeah, kitambo hicho eh.
Noma sana.
Yeah.
E bana, back to the business au sio bana? Na kwenye recap tuko na nguvu kubwa kabisa ya Akoya Awards, moja kati ya awards nzuri sana ambayo inakutanisha makampuni na mashirika mbalimbali. Hivi mashirika na makampuni ndo hayo hayo.
Umo umo tunaondoka.
Umo umo, si ndio?
Eh.
Inajumuisha mashirika mbalimbali kutoka Afrika. Pale utakutana na wawekezaji, utakutana na innovators ambao wanabuni vitu tofauti tofauti, lakini ukiacha hivyo utakutana na wafanya maamuzi kwenye makampuni tofauti tofauti. Kwa hiyo ni tuzo kwa ajili ya mashirika, makampuni makubwa kutoka Afrika, lakini pia madogo. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanakutana kwa ajili ya network na vitu vingine vingi tofauti tofauti. Tukizungumzia Akoya Awards kwa mwaka huu 2026 unakuwa ni msimu wa 4 ambao itafanyika Juni 12 pale Superdome Masaki. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwako wewe mfanyabiashara kwenda kuconnect, kukutana na wafanyabiashara wengine wakubwa, lakini pia wawekezaji. Pale unakutana direct na wao na utashuhudia awards mbalimbali, si ndio? Inawezekana pia ikakukuta wewe kutokana na namna ambavyo umekuwa na mchango wako katika upande wa biashara. Unaona bana?
Yeah.
Wewe unapoenda kwenye maeneo kama haya hautoki bure. Unavyosikiaga kwamba mtembea bure ni tofauti na Sasa kwenye hili linakuwa lina maana zaidi.
Sio sawa na mkaa bure.
Kwa hiyo unaweza kufanya sasa hivi, jambo la msingi ni kubook tiketi yako. Umeelewa eh? Kupitia email ni awards@akoyaawards.com, lakini kwa namba za simu ni 0717 109 362, 0717 109 362. Akoya Awards 2026 nimekuambia ni Juni 12. Kwa hiyo jipange vizuri kabisa mfanya biashara na wengine tofauti tofauti ambao wanatamani kukutana na hawa watu moja kwa moja. Hii ni sehemu nzuri ya kwenda kutengeneza kesho yako kwenye biashara na mambo mengine tofauti tofauti. Tuko vizuri?
Yeah.
Basi tuanzeni hapa kwa J to the Melody. Aliandika ujumbe mrefu kwenye page yake ya Instagram upande wa Insta story. Tusome, si ndio?
Yeah.
Jamaa anasema mnanihofia sana alafu bila sababu. Mimi siishi dunia mnayoishi nyinyi. Sifanyi muziki kupata mademu, kuwa namba moja, wala kuwa mvuta bangi kama nyinyi. I'm doing this kwa sababu mimi ni maskini sana kwetu. Nafanya muziki nipate pesa ya kuzilea familia zangu. Mimi sio mshamba kama nyinyi. Mmenitafuta sana, mmenikosa, sasa mmepata cha kunishushia. Hiyo kolabo imewauma sana. Si mlikuwa mnapiga debe wapewe wasanii wenu? Hamuhofii na wao watachukuliwa nyota. Acheni hizo. Kama wewe ni mtu unayeamini mimi nimechukuliwa nyota yangu, sijui, usisikilize mziki wangu. Yaani kama unajua wewe ni mtu ambaye unaamini yeye nyota yake imechukuliwa, basi usisikilize mziki wake. Na kama ulikuwa husikilizi, endelea. Yaani usisikilize, yaani uendelee usisikilize. Mnanifanyia bullying kwenye comments, mnatengeneza clips, mnanitafuta DM ili tu nisiwe sawa. Kwa hiyo sanaa yangu ikifa ndo mtakuwa sawa au? Don't do this to me. Msinifanyie hivyo mimi. Mmekubali kuniacha, lakini hiyo haimaanishi kwamba siwezi kuwa J. Huyo ni Jaymelody. Lakini pia naye akatangaza kwamba kuna ngoma inakuja. Umeona?
Hapo wanamjibu nani hapo?
Sasa moja kwa moja,
Wanamhofia kina nani?
kwa sababu hapa kuna vifumbo vimetembea, na ukiangalia mimi kuna picha nilianza kuipatia hapa kwamba kuwa mvuta bangi kama nyinyi. Alafu kuna sehemu kuwa namba moja.
Apiganii kwa namba moja.
Yaani kwamba mimi sifanyi wala mademu.
Apate madem.
Alafu kuna sehemu ndo kuna mtu namuona sijui kwa nini kwamba mlikuwa mnapambania kolabo, yani wewe sasa ndo Diamond afanye na msanii wenu, amuhofii kwamba atachukuliwa nyota.
Nani huyo?
Sio ndio?
Nani ambaye alikuwa anampambania Marioo apate collab na Diamond?
Au Mwijaku.
Hapana bwana. Kwa sababu unajua
Sasa msanii gani? Kwa sababu ukiangalia siku za karibuni msanii ambaye anahusishwa na kolabo na Diamond, alafu wale tayari wameshafanya kolabo.
Marioo sidhani, kwa sababu Marioo sidhani kama alikuwa ni mtu ambaye anaililia.
Nani ambaye ameshafanya collab tayari?
Wanasema tayari kolabo ya Marioo na Diamond ipo tayari.
Yaani sio kwamba eti Marioo atakuwa anaililia collab na Diamond itoke.
Yeah.
Hamna.
Yule anani
Si amna, haiko hivyo.
Mi
nani?
Sijui nani.
nadhani ilikuwa tu ni uandishi kuwasilisha kile ambacho alikuwa nacho kifuani na kwenye akili yake.
Up.
Sometimes kuna vitu unajua unaweza ukareact kulingana na namna unavyopokea kitu, lakini pia unavyoiruhusu hasira kuweza kufanya kazi kwenye wewe, namna ambavyo sasa unarudisha jibu kwa wengi.
Oh yeah.
Hii si mara kwanza. Hii kazi sina zaidi ya miaka 2 sasa hivi, si ndio? Ina miaka 2 eh?
Yeah, na sasa hivi ina
Ina takriban miaka 2 tangu kutoka.
up.
Jaymelody kwenye wale wasanii ambao wamekuwa na consistency ya kuachia kazi nyingi na kufanya vizuri kwa kiasi chake, kwa uwezo wake, kwa namna ambavyo tangu atoe hits zile nyingi tu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri, huko ndiko ambako watu wengi tumeweza kumwaminia.
Yeah, man.
Jaymelody alikuja kwenye kurasa ambao hamna mtu alikuwa anamtegemea. Unajua kipindi cha nyuma tulikuwa tunamfahamu Jaymelody yule wa mwanzo, Sigoroka na zingine ambazo zilifuata baada ya hapo, kuweka nguvu kubwa sana kwa wasanii wengi kumtumia kwenye uandishi, lakini pia kuamua kubadilisha kuja na maadhi mengine ya muziki ambayo yalikuwa yapewi nguvu na wasanii wengi ambao ni A-list, and kwake ikawa ni tobo, si ndio?
Yeah.
Tumeona uwezo wake, tumeona hits, tumeona juzi tulikuwa tunawataja wasanii ambao wameweza kuachia album. Yeye nafikiri ana album mbili sijui, ana album mbili ambazo ya kwanza ilifanya vizuri, ya pili pia ambayo nadhani ilitoka kama sio mwaka jana mwaka juzi ilifanya vizuri pia.
Yeah.
And ni msanii ambaye anajiamini kwamba tayari kwenye market ya Afrika Mashariki ameweza kuiteka. Ndio maana kuna kipindi tunamuona yuko busy Kenya, anatumbuiza, ana sold out, ana mafanikio yake. Nafikiri tu ambacho Jaymelody ana miss ni kwamba si msanii mwenye mbwembwe, si msanii ambaye ana brag, si msanii ambaye ana scandal, si msanii ambaye anapenda drama like kuzungumziwa tension na nini.
Ana mambo mengi.
Hayuko hivyo. Ni msanii ambaye yeye ili uweze kumzungumzia ni kwamba atoe track kali, iwe na rotation kubwa kwenye mitaa, ukipita club, kwenye simu, ukiwa na scroll unakutana naye, watu wanafanya challenges na nini. Hayo ndio amekuwa maisha yake. Na kipindi ambacho Jaymelody anakuja ya collab inakuja ile ya Diamond ambayo pia yuko na Mr. Blue, tayari Jaymelody yupo kwenye ile level yake ambayo amekuwa nayo, na hata baada ya kazi kutoka, consistency yake, uachiaji wa kazi na kufanya kwake vizuri, ama zile mileage ambazo amekuwa akizipiga, ndio tulichokuwa tunakisema. Okay, all zote tukataja labda wasanii ambao kwenye top 3, sisi tunasemaga kuna Diamond, kuna Alikiba, kuna Harmonize.
Harmonize.
Ukiwaongeza wengine utasema kuna Marioo, si kuna Zuchu, kuna Rayvanny na
Mbosso
Nandi.
wengine ndio. Lakini hao wote ukija kuangalia hata namna ambavyo wanaachia kazi, utakuta Marioo anaachia kazi nyingi ambazo ni kubwa, lakini sasa uwezi ukaja kucompare na namna ambavyo Diamond akija kuachia, namna ambavyo zinaondoka promotions na kadhalika na nini. Lakini ndio tunasema kwamba kila mmoja anashinda mechi zake. And Jay Melody, hii ni kitu ambacho aliweza kuiweza katika miaka hivi karibuni na kuweza kuleta mapinduzi ya kwamba unakumbuka kuna kipindi hata nilikuwa nakwambia kwamba kuna wasanii wamekuja kutuaminisha kwenye industry kwamba wanaweza kufanya vizuri na wanaweza kuwa na mafanikio bila msaada wa lebo.
Exactly.
kabisa.
Jaymelody alikuwa hapo.
One of them.
Yani Jaymelody alikuja kuwa na mafanikio ya kimuziki bila kutumia nguvu ya kwamba like yo si yuko chini ya lebo fulani ama usimamizi fulani ama brand fulani ambayo isingekuwa hivyo basi ingekuwa ngumu, kama ambavyo mashabiki wengi na wadau wa muziki walikuwa wamekwisha kuaminishwa kwenye era ya muziki wa sasa wa Bongo kwamba kama uko Kings, kama uko WCB ama uko Konde Gang, ni ngumu wewe kuweza kupata hiyo push ambayo ni kubwa. And Jaymelody kama solo ameweza kuweza akawa na consistency na nini, mpaka leo tunamuona hapa amekuwa na impact kwenye muziki wake na kwenye impact kwenye muziki wa wasanii wengine ambao wameweza kumpa nafasi. Yule producer ambaye amekuwa anafanya naye kazi nani yule?
Unamzungumzia Genius Genie.
Genius Gene. Mi Genius Gene nimeweza kumfuatilia kutokana na collab zake na nani? Na Jaymelody.
Na kupenda na ngoma nyingine kali sana.
Unaona kazi nyingi sana na nini.
Far Away.
So nafikiri sometimes pia kuna namna hata mashabiki wanapaswa kuwa na utimamu wa akili, hasa kutokuyapa nafasi mambo ambayo ni ya kijinga. Like unaona kama hii kitu ina zaidi ya mwaka mmoja imetoka, si ndio? Jaymelody ni yule ule.
Miaka miwili imepita.
Sometimes yeah.
Yeah.
Haya, Jaymelody ni yule ule. Labda tuseme upepo kwa sasa hivi haupo kwa upande wake kulingana na mazingira ya muziki, kwa sababu tumeona wasanii wengi. Zuchu wa sasa hivi sio Zuchu wa mwaka mmoja uliopita na miaka ya nyuma iliyopita.
Yeah.
Kuna wasanii wengi tu ambao tunaona hata sasa hivi akitoa kazi tunasema huyu mbona hata abadilishi, mbona ladha ile ile, mbona melody ile ile na nini, si ndio? Iko hivyo. Na hii waga inatokea, kuna muda tu waga inakuwa hivyo, lakini baadaye mambo yanakuwa sawa. And sometimes ukiona hata msanii kuzoeleka ama kutokuwa na ile power ambayo anakuwa nayo tangu mwanzo, ni kukaa kwenye chumba kimoja ambacho kinampa uhuru kutokuendelea kutafuta maybe changamoto, producers, au sometimes kutulia kwanza, kutokuachia kazi, kujipa gap, lakini pia kuangalia soko labda linahitaji nini ama aje kwa namna gani ili watu wasiweze kumchoka na kadhalika. Sasa mimi sio muumini wa masuala ya kishirikina, lakini ninaamini ya kwamba watu wanapaswa kwanza kufahamu ya kwamba Hii kwanza nyota unaibiwaje? Unaibiwaje kwenye mazingira gani?
Ndio na mimi nikupona before nikopo kabla hujaongea nikatamani kujua kwamba wewe unaamini kwenye kuchukuliwa nyota.
Sasa najiuliza nyota unajua hii si mara kwanza kwa Diamond kuhusishwa pale ambapo kuna wasanii wa Bongo eti wakishirikiana naye ama akiwashirikisha, baada ya hapo wanakuwa wafanye vizuri. Si mara kwanza. Mimi nafikiri labda kama nyie ndo mara kwanza mmelisikia hili.
Hiyo note mara ya kwanza wanakuwa na wanasema kwamba ukifanya kazi na Diamond Platnumz kwenye kazi nyingine unaweza kupotea. Cha kwanza alikopo haihusishwi na nyota ni kwamba ukifanya kazi na Diamond hata video unajua WCB watataka ufanye video ya high quality kutokana na level ya msanii wao. Umeona eh? Uwekezaji, promotion na kila kitu. Kwa hiyo unaweza kawekeza pesa nyingi.
Yeah.
Kwa hiyo ukija kurudi sasa na ngoma yako mwenyewe hautawekeza kama ile ngoma. Na kati ukifanya kazi fulani ukishakuwa level za juu, kama ulifanya video ya milioni 50, ina maana video nyingine ufanye kwa level hizo. Kwa hiyo unakuta msanii akija kufanya kwa level ya chini ndo wanasema anafanyaje?
Sasa kitu kingine.
Wanapotea. Ama unakuta umepata wimbo labda wenye nyimbo, wimbo unakuta unakuwa na numbers nyingi. Kwa mfano ukizungumzia Enjoy ya Jux na Diamond, ndio wimbo wa Jux wenye numbers nyingi kuliko nyimbo zake zozote.
Yeah.
Na huo wimbo umeingia kwenye nyimbo top 10 ya nyimbo za Tanzania zenye view zaidi ya milioni 100 ndani ya muda mfupi. Jinako ngoma yake na Diamond ndio ina views wengi.
Yeah.
Sasa watu walikuwa wanazungumza kwamba je, Jinako akija kuimba mwenyewe atafikia level ile? Ndio maana wakaambiwa kwamba wasanii kama wanashuka, which sio kweli, kwa sababu kuna kazi unafanya na msanii huyu, impact yake na ni tofauti unavyofanya mwenyewe.
Sorry, hapo hapo nikwambie. Jux na Diamond kazi yao kwanza ilikuwa ni Sugua. Si ndio?
Sugua, yeah man. Yeah.
Lakini baada hapo Jux akaendelea kuwa na mwendelezo ule ule wa Jux ambaye tunamfahamu, kafanya vizuri mpaka sasa hivi.
Kabisa ya.
Na hata ukiachana ushirikiano wao kazi hizi zaidi ya mbili, bado Jux ni yule ule.
Ndio.
And Diamond ana kazi chache ambazo wameshirikishwa kwa hapa nchini Tanzania. Asilimia kubwa ni zile ambazo huwa anawapa nafasi au wasanii husika na nini hivyo.
Yeah.
Like okay, namvuta huyu, namvuta huyu. Kuna kipindi mpaka tulikuwa tunasema yo, sasa hivi Diamond anawashirikisha wasanii wa ndani.
Yeah.
Ni kitu kizuri. Hata hii ya Jaymelody pia ilikuwa ni surprise kwa wengi pamoja na Mr. Blue. So sidhani kama ni vitu ambavyo tunapaswa kuvipa nafasi. Ulichokisema inaweza kuwa ni moja ya sababu, like okay, unashirikiana na msanii ambaye ni mkubwa, promotion, uwekezaji na kila kitu vilikuwa ni vikubwa, tofauti na wewe like kuwa na hiyo consistency ya mwendelezo huo, kwa sababu uko na international artist ambaye anajua standard yake.
Yeah.
Na unapokuwa kwenye anapokupa nafasi kwenye kazi yake ama kwenye kazi yako anapokupa nafasi yeye kuwepo, unapaswa kuwa na huo mwendelezo. Lakini huwa siamini, mimi huwa naamini kama msanii unaweza kuingia studio, talent yako unaiaminia, unaweza kuandika na kutoa kitu kizuri, basi mapokezi lazima yawe vile vile. I'm telling you, mimi sijajua ni kwa nini watu wanatafsiri jamaa alivyokuwa anashika kichwa. That was the vibe. Ukisikiza ile nani alivyokuwa anaingiza alivyokuwa anaingiza verse.
Ashabeba huyo. Na verse ya Jaymelody by ni ilikuwa moto.
Au shika bega.
Umesikia? Ile verse ya Jaymelody kwanza ndio verse ambayo mimi naweza nikasema ilikuwa ni kali kwenye ile kazi.
Noma, noma.
So alichokuwa na react to Diamond ni namna ambavyo jamaa alivyokuwa anapiga teke yake, afu yani unajua alivyokuwa anainogesha verse yeye mwenyewe akawa anaikubali, yani mpaka anamsifia
You feel ni iwe yako ati
Au umekumbushia ile kwamba nipe nini
mshikaji na nini, yeah.
mkono
Nipe mkono.
tushindane.
tushindane.
Yeah.
Eh?
Kwanza nyota iko kichwani eti.
Ndugu yangu sijui. Mimi hapa nawaza ni msanii gani mwingine ambaye alifanya kazi na Diamond na akapotea.
Ni kila mtu ambaye Yuko Jinako. Yeah, no, sawa hajapotea. Ndio maana nawaambia
Akashuka, yani kwamba ni Jinako eh? Baada ya Komando.
hajashuka. Unajua nini?
Ah, sawa, hey, okay.
Mimi nazungumzia wasanii na huwa mara nyingi nawatofautishia watu.
No, nijibu swali kwanza, utaelezea yani kwamba so unasema kwamba ukifanya kazi na Simba anachukua nyota.
Ambaye ameshuka kwamba unashuka, sijamuona, mimi sijamuona msanii.
Nasema nani mwingine ambaye, kwa sababu mpaka amesema hivyo si mara ya kwanza kuzungumzwa, inazungumzwa.
Yeah, inazungumzwa.
Je, ni nani?
Hii ya Diamond kuhusishwa na masuala ya nyota, ya kwanza ilikuwa ni issue ya Harmonize.
Barnaba ameshuka. Barnaba ameshuka.
Ule ni tempo yake tu ile.
No, Barnaba.
Bien ameshuka.
No, licha Barnaba ana kesi. Barnaba, unajua Barnaba ni msanii ambaye Barnaba kimuziki, Barnaba yule wa kipindi kile cha kina Lina alikuwa moto sana. Unaona? Barnaba akaja akawa hata kitoa ngoma haziendi. Barnaba akaja kupewa nguvu na Alikiba kolabo yake. Umeona? Akapewa nguvu na Diamond.
Ndio.
Kwa hiyo yeye Barnaba alikuwa tayari pia hayupo kwa ramani kama nakumbuka.
Yaani alikuwa ni msanii sawa, ni noma mzuri mkali, lakini numbers haziendi.
Lakini aendi. Kwa hiyo hawa kina Diamond na Alikiba kamboost. Kwa hiyo Barnaba tumtoe.
Alafu pia mimi na issue ya nyota ilianziaga pale kwa Harmonize ile Lete mkono tufanyaje? Tushikane sio na nini.
Shindane.
Lakini pia kipindi kile cha Alikiba walivyokutana kwenye msiba ulikuwa ni wa Masogange kipindi kile. Kwenye kushikana akampa kiwiko, watu wakasema swala ya nyota, si ndio? Lakini hii issue ya msanii kuchukuliwa nyota imekuwa kwa Jaymelody. Hao wengine waliambiwa kwamba wakishirikiana na Diamond wanashuka kwa sababu hawataweza kufanya kile kitu walichokifanya kwa Diamond. Which ni kwamba hata we leo ukishirikiana na P Square, nguvu utakayoitia kwenye international artist wa namna kama hiyo, ukija kufanya wewe kuna level yako wewe, kwa sababu ukiangalia Jinako yuko kwenye level yake, Barnaba yuko kwenye level yake, hamna sehemu anasema kwamba ameshuka. Na hata Jaymelody ambaye anazungumziwa kwamba nyota yake imechukuliwa, naweza nikawapa mfano. Tukizungumzia soko kubwa la muziki ama mashabiki wanalipendelea kwa Tanzania ni YouTube. Jaymelody ana wimbo wake Jirani ambao na miezi 10 umetoka, una views milioni 21, which ni kitu ambacho wasanii wengi hawajafikia. Lakini
Hata majina matatu, angalia kazi zao za mwisho zina mileage kama hiyo.
Alafu hapo unajua ni sio kwamba ni miaka, ni miezi 10.
Ndio nakwambia, angalia kazi za karibuni za Diamond, Harmonize na Alikiba. Kuna kazi ambayo ina mileage kama hiyo katika miezi ya hivi karibuni
Hamna. Kwa sababu hapa tunazungumzia hizi kazi zimetoka kwenye Addiction, kwenye project ya nani? Ya Jaymelody. Naweza nikakupa kazi nyingine ina miezi 5.
Unasema yani kwa miezi hii hakuna kazi?
ambayo imeweza kukimbiza kwenye hiyo numbers,
Yeah.
Muda gani?
yani kwenye miezi ya hivi karibuni.
Miezi 8 milioni 21 kwa Diamond.
Kwa nani? Hajapata?
Da.
Haya, njoo kwa milioni 20 na miezi.
Hebu niangalie.
Haya, ukija kwa mfano kwenye hiyo hiyo Addiction, ana ngoma inaitwa Sina, video yake na miezi 8 na milioni 5.
Hebu tuangalie.
Umeona? Tukija hapo hapo ana ngoma inaitwa Ankali, ameachia miezi 6 iliyopita, ina views milioni 4. Na hizi zote zimekuja baada ya Jaymelody kufanya kazi na nani? Na Diamond, ambao tunazungumzia miaka mingapi?
Na Diamond.
Miwili iliyopita. Ukija ukiangalia ngoma kwa mfano kama Mbali Nawe. Hii Mbali Nawe pia na yenyewe ni kazi ambazo zilikuwa zinashabihiana. Umenielewa? Zinashabihiana na ngoma ya Diamond. Yenyewe ilitoka Agosti 2023, si ndio?
Nani ya Diamond ina numbers, ina 21, ina 21 M.
Anayo, ndio naangalia hapa.
Hizi zingine zote zina 14, 10, 18 vitu kama hiyo.
Yeah, sasa yani tunazungumzia watu ambao ni tofauti na Diamond. Si kwamba Diamond kachukua nyota, tunazungumzia watu tofauti na nani?
Hapo sawa, mode mumtoe hapo.
Na Diamond. Tumewazungumzia wasanii wengi, si ndio? Hasa mchukue msanii tofauti na Diamond. Kuna Mbosso. Mbosso kwenye Power ndio amekimbiza pia ndani ya muda mfupi, umeshanielewa?
Mbosso ni hatari. Power ile.
Kwa hiyo sasa ina maana ukimtaja Mbosso lazima utakuja kumtaja Jaymelody. Miezi mingapi views milioni 29 hizo? Si mchezo na.
Labda sijajua wanazungumzia kitu gani au wanaangalia rotation ya ngoma mtaani hivyo ama
No, alafu pia kitu kingine
Mimi nahisi ni upepo wa kuzingatiwa kwamba unajua ile like watu wanataka wakumulike wewe, yani muda wote.
wanaangalia hivyo ama
Kuna kipindi unajua Jaymelody aliwasimamishaga wasanii wengi sana, eh?
Yeah.
Like na wewe sema nini yale zikawa zinakuja, akaja akaibadilisha sana sound, yani unajua sound fulani hivi easy afu tamu afu inaeleweka na nini, yeah.
kwenye matherapy. Mpenzi we mbali nawe nawe. Hiyo Mbali Nawe ilishirikishwa na Genius Genius, aliua hiyo.
Kazi nyingi sana back to back zikatoka na nini, akawa like Jaymelody huyu hapa. Na nafikiri kwa sasa hivi ukikosa hiyo kitu ndo watu wana relate na hiki ambacho sasa hivi wanakisema, which si kitu kizuri, kwa sababu kwa mtu ambaye upo kwenye industry ya muziki unaelewa namna gani ambavyo muziki ni kupeana kijiti.
Yeah. Muziki unakuwa.
Yani kuna muda utakuwa wewe sio kila mmoja unaweza kuwa nayo consistency. Diamond Platnumz ni number one artist in East Africa, lakini angalia muda gani kaweza kukupa hit ambayo like ni Diamond wetu tunamtegemea
Yeah man, yeah.
Yeah, kutoa hit ni
yeye mwenyewe
No.
kazi.
tunakosa pia, unaona
Kazi.
Ametoa ngoma nyingi hapa karibuni na hazijafikisha namba ambazo yeah.
zinatoka back to back, lakini mapokezi sio yale ambayo tumemzoea Diamond huyu hapa.
Mbali Nawe ndo nilisema na Genius, Mbali Nawe yuko mwenyewe na yenyewe pia ina numbers. Miaka miwili imepita, milioni 24 views, audio na views milioni 7. Sasa afu hizi zote unakuta zime kwa mimi nacho kitu ambacho labda niambie, nilirekodi big time hata bado sijaipost, nilikuwa nasema kwamba Jaymelody tunampata Darasa, si ndio? Si umeona kama sasa hivi Darasa ametulia. Akirudi na vurugu zake jambo linaenda. Na ni wasanii ambao ukija kwenye views sijui kwenye manini ni vitu ambao unawakuta
Hivi hili swala la masuala ya nyota, si kuchukua nyota kimuziki, si nini, ni issue ambayo ipo.
kwenye kimaisha, ni jambo ambalo linasemwa ila mimi sijawahi kukutana nalo.
Kimuziki.
Kiroho, basi kimaisha, kimwili na kiroho ikoje mzee?
Na
Sema silipo masuala ya mambo nini, mambo Capricorn, sema nini.
kimuziki hivi unajua hata kuna kipindi nazungumzaga masuala ya hata ugomvi wa Tundaman ninavyosikia. Mara sijui nani alichukua viatu, unapata agizo mara sijui nani alichukua viatu.
Nani alichukua nyota? Kuna mtu alisema nani amechukua nyota yangu? Hawa wasanii hao.
Kiuchila pia aliwahi kumind Diamond way back sana, akasemaga sijui nini.
Mimi naona bana.
Ni hizo ni issue za kiimani, unajua eh?
Kwa sababu
Nyota issue za kiimani. Na maana imani, kila mtu ana imani ya kile ambacho anakiamini, unajua eh?
So kitu ukiamini kinakuwa ni imani. Kuna watu wengine hawaamini hivyo vitu. So huwezi kuliongelea kwenye kazi ile kwamba huyu msanii sijui amechukua nyota ya msanii huyu. Kuna ambao wanaamini hivyo na watasema ni kweli, ila ambao hawaamini mambo kama hayo, wao wanaamini kwenye kazi na wakati sahihi tuna upepo wa muziki basi.
Wewe unaamini kwamba nyota imesepa na nini?
Kwenye mimi siamini.
Yaani acha Jaymelody ile kikawaida tu kuchukuliwa nyota.
Siamini kwa sababu sijai kuona. Yaani sijai naonaje? Kwani sina, yani sina ufahamu wa hilo, yani kuona, yani sijui, unajua sijui eh? Mimi hata hizo mambo za huyu amezaliwa Januari, si mwezi wa si Mei, yeye si ni ngamia, sijui, yani sina elimu nayo.
Yeah, Yaani katika yaani kwa
Sijui, yani sielewi. Ila kuna watu sadi wanafuatilia, wanasema huyu labda sijui nyota yake sijui ya nini, uvae sijui ni kitu gani, uvae sijui nini.
wanafuatilia.
Yani kuna watu wanaishi na mambo ukiamini yanawasaidia kabisa bro.
Inawasaidia. Washikaji.
Kwa mfano naweza
Issue ya nyota.
nikakupa story ya binti mmoja.
Issue zipo hizo mzee kabisa.
Alikuwa anamhadisia mwenzake kwamba yuko na mtu fulani amempenda sana, anaona kama anafaa kuoana naye. Akaanza kumuuliza nyota yake ni ya kitu fulani. Sasa mimi pale ndo nikaanza kushangaa, sijui shupaza, sijui jazz, sijui vitu gani. By the way nimesahau majina. Kwa hiyo nikaanza kusema hii, kumbe kuna watu huwa wameweka nguvu kuconsider kwamba nyota ya huyu labda ya Simba sijui I think sijui na vitu gani kwamba zinaweza zikawa zinaleta labda balaa, wakawa na mtafaruku ama vipi, yani kabla hajaingia. Which watu wanasahau kwamba anapoingia kwenye ndoa na mtu anatakiwa labda ajue kwenye uzazi wetu, labda tuangalie sisi ni kundi gani la damu, hii inaweza labda kuleta changamoto gani, tuanze kujilinda. Lakini mtu ameshaanza kwenye nyota.
Sasa kwa unaangalia hao kwenye haya maisha utakuwa so selective sana.
Tukianza masuala ya hayo kwa hivi, of course hiyo ni saa pia waangalie mambo hayo ya damu ili kuleta shida.
Sio kwamba umwache, si kuna namna wanakuambia nani ya kujiweka vizuri.
Lakini uje kuona kuna ile nasema, mimi kuna mtu nilikuwa naye katika mahusiano, nikawa sipati kazi, michongo ina
Pesa hamna.
Nimezisikia sana hizo, nimezisikia sana.
feli, umeona mambo yanaharibika sana. Lakini nilivyokuwa tu na mtu mwingine mambo yakawa yananyooka. So nasema huyu mwanamke nina bahati naye, nikiwa naye napata sana pesa, lakini huyu nikiwa naye mambo yanaharibika.
Yeah.
So hiyo mifano ipo na inatokea.
Yaani kuna hiyo nyingine hiyo, kuna mshikaji alikuwa nafikiri sio kuwa ni Mwanza, alioa kule. Baada ya kumuoa akapoteza kazi, so akawa anaungaunga na nini, akapata mtoto wa kwanza, mtoto wa pili. Then akaja akahamia Dar kutafuta maisha. Huku kaja kama ndani ya mwezi akaanza kurudi fresh. Nini michongo nini, kanunua mpaka nyumba hivyo fresh, kasimama, kanunua gari ya kwanza, gari ya pili. Sasa akasema ivute familia kutoka Mwanza ailete Dar.
Ailete Dar es Salaam.
Yani amerudi hivi. Nakwambia vitu vikaanza kukata. Yani hata hela mafuta tu ya gari nini hivyo ikanazingua mpaka kauza, si michongo biashara zikaziendi na nini. Sasa jamaa ndo akaja kugundua kwamba like ye yani mke wake si yani ndo hizo mzito hivyo na nini, so akawa anaomba ushauri. Watu wanaambia inabidi uwe na roho ngumu. Yeye anasema sasa ndo nikaanza kusikia kuna hayo watu wanasema si kuna nyota si za moto, si mara si maji, si yani nyie si ni kama mwendani. Nikasema yo magical man.
Mambo ya nyota yapo bro. Mambo hayo. Uje kuona kuna mtu anasema huyu jamaa nyota yake, yani jamaa tu ana bahati, yani ana kibali.
Lakini mimi sije kuamini.
Yani jamani mtu ana kibali akitokea tu sema anakubalika, nyota yake hivyo yani.
Badika. Hasa ndo kama hizo wanasema ndo kama hizo wanasema kwamba
Kwa hiyo hivyo ni vibali.
Na kuna wale wanaopendwa na madem, yani dem, yani jamaa na kismart na madem tu yani.
mtu anaweza kuibiwa.
Hana hela, hana lakini jamaa wapo mwanangu, I'm telling you.
Nyota yake jamaa madem.
Nyota ya nini hiyo?
Ya madem.
Ndo nani huyo?
Uje kuona hiyo?
Yeah,
Yaani mshikaji mnaweza mkawa mmekaa naye hapa. Yaani mtoto watu unaona mpo kama hivi labda washikaji mnapiga story na nini na yeye yupo hapa.
Wengine wanatumia nilio.
Lakini dem tu akija yani ana lose control man like yeah.
Unajua kule Tanga anasema, kule Tanga bwana alikuwa watu zamani nasikia kwamba wanatumia ndere.
wanatumia kizizi.
Yeah.
Unajua ndere? Yaani hiyo ndere sijui dawa apewa, ukienda kwa binti ukimfanya hivi tu,
Chap.
huyo atakufuata huyo, yani huyo atakuwa hasikii wala haoni kwa ajili yako.
Kwa nini mwangu?
Umenikumbusha mbali.
Umeona?
Unajuaga zile za mnacheza alafu kuna ile watoto wa kike wanataka kukojoa labda sehemu fulani zile za kishule shule.
Kujisaidia.
Unaambiwa sijui eti kuna maua fulani eti ukienda ukiyatupa pale eti mtoto anakupata au uongo.
Yaani basi kama tunapambana, sio wajinga, tuko primary. Unapambana upate hiyo ndere hiyo. Umeona? Ukipata ndere hiyo unaambiwa yani ukimpata hivi tu binti pap basi unaye.
Chap.
Au sijui ukiwa unaongea na binti, binti akichuma jani tu hivi.
Double double. Mko mnafanikisha.
Yeye tu akichuma tu jani, huyo wa kwako. Yaani hizo imani nyingine zilikuwa za
Unaona?
Sema
ajabu sana.
Sema kitu kingine wazee. Inaonekana sisi millennium kwenye masuala ya mahusiano kama tumeasu sana. Yaani tumetumia vitu vingi sana.
Sana.
But yeah, we need to act one time, one time.
Umetumia vitu vingi sana eh.
Ah, noma sana.
Kuna ile nyingine kwa nasema unachukua mende sio unamchoma sio unaenda afu unampulizia mtoto wa kike sio nini.
Hata hiyo ilikuwa nataka
Unaona? Ah, Gen Z hawajui.
nikataka kusema nikisema hivyo inaonekana naye unajua hiyo hata wewe umeogopa
Oh, jamaa akacheka.
Sababu hiyo ngumu sana hiyo.
kusema ukitaka
Eh?
Ah, hiyo ngumu lakini. Hiyo kumchoma mende kumsanga kaka.
Unajua unampulizia mtoto mtu hapo anakupiga kofi. Wewe mbona haifanyi kazi?
Bado washangaa yani oya. Ah, kimwe au kuna kimwe kuna hiyo
bora umesema nataka kusema watu wana mambo uganga sana.
Hamna, wewe umefikiria mambo mengi.
kivunja hukumu hiyo.
Sasa hapo baya kitu kingine, haya yote tumefanya tulikuwa primary, sometimes haujaanza hata kusoma maybe.
Yeah.
Unajua ule ushenzi ushenzi ule hata kabla hujapevuka unaanza kujaribu jaribu mambo na nini hivyo.
Sasa mambo yapo shikaji. Ya mambo si ya nyota, si nini.
Yeah. Ndo ile unasema kwamba kuna mtu labda let's say unajua kuna mtu anakubalika na nini, anaambiwa bana linda nyota yako na nini. Ndo maana unaona kuna hizi huduma watu wako nazo, wanasema masuala sio ya kurudisha nyota kufanya, ila mimi sijawahi kuamini.
Wewe hujawahi kuona, listen. Unajua sio kila mtu ana kibali cha kupendwa na watu.
Ila yapo.
Kama ilivyo Diamond, Alikiba.
Yeah.
Yaani kuwa vile, yani kutokea sehemu watu wanakulilia. Sio kila mtu ana hiyo power unajua.
Sure.
Au Michael Jackson. Yaani watu kwa Alikiba watu wanalia.
Watu wanachana mashati na nini.
Yaani ni hiyo ni kwa watu wachache, ndio maana sio wote ambao wana hiyo power. Kwa hiyo ukiangalia, ukifuatilia utagundua kweli hizi nyota zipo. Kuna watu ambao nyota zao zina nguvu, yani mtu anapendwa. Unajua kuna tu mtu sio msanii. Umeona? Lakini tu yani anapendwa, ana kibali.
Ukitokea ukisema jamani tulieni tuzungumze, watu wote wamenywea.
Yeah.
Kwa hiyo hizo mambo zipo. Natumia kwa familia bana, mimi nimeoa lakini mamangu haendi, huyu mwanamke bana nyota haziendani na mimi. Huyu mimi nimeoa mambo anaenda.
Pisi unaielewa, unaangalia nyota pisi.
So hizo mambo zipo. Hata wazungu pia wanaamini masuala ya nyota, tena wazungu ndio wanaamini nyota balaa.
Sema ambacho unajua
Wazungu eh?
Wazungu
Hasa hapo kwenye kuibiwa.
hapo straight tunafahamu ile unaitwa nani, akwambia hey nani your sign.
vibaya mno.
So wanasemaga what's your sign?
Wanakwambia wanaangalia miezi uzaliwa nini.
Yeah. Wao nani hivyo direct.
Yani mimi masuala ya nyota hayo, uelewa huo wa kusikia, mimi sina uelewa nayo, lakini kusikia na kujua kwamba kuna nyota hii, sijui labda huyu aendani na huyu, japo sijui majina.
Yeah.
Lakini mimi concept yangu ni kwenye kuibiwa nyota. Yani mimi sijawahi kuaga na hiyo imani, na nadhani ili kitu fulani kiweze kwenda na wewe lazima uwe na unakiamini, uwe na imani nacho.
Kwa mfano mimi Kwa mfano mimi na bwana Jacob, sisi ni nyota yetu moja.
Wewe umejuaje?
Januari.
January. Ameniacha siku 3 nafikiri.
Sisi nyota yetu ni sijui ni ipi, lakini najua Januari, lakini
Mimi mwenyewe sijui. Kwanza katika vitu ambavyo waga unajua sometimes kufuatilia hizi mambo, eh?
Kwa si Disemba watu fulani wengine si.
mna Januari sio kina nani hawa?
Watajua wao wenyewe. Wataka wafuatilie.
Januari kina nani hawa? Kuna mtu aliniambia hapa Januari, mimi
Kwa nyinyi.
January.
sifuatiliagi. Umeona? Kwa hizo mambo zipo. So kuibua nyota kwenye masuala ya kazi, hiyo kweli nayo hiyo ni changamoto sana.
Noma sana. Bana, tumezungumza vitu vingi kuhusiana na swala.
Kwa
Kwa hiyo Jaymelody alivyo bana, stishike bana.
hamna kitu bana.
Yeye muziki wake unaenda.
Hamna.
Ye mwenyewe anajua anaamini na anachoona anachokipata nini anapata kwa haki bana.
Anasema watu wameumia kupata hiyo collab.
Yeah.
Capricorn.
Capricorn.
Nimeona utumia kwenye message ni mtoto huyo.
Kwa hiyo kuna kitu nilikuwa nasema, nilikuwa nakizingatia kwa Sadi, anasema yule mtu walivyotaka kuoana, yani mwanamke anamwambia kwamba anataka kuolewa na nini, afu anazingatia mambo ya nyota.
Yeah.
Unajua umenifanya nianze kujifikiria kwamba like watoto wanachunguza, watoto wa kike wanamchunguza sana mwanaume kabla ya kuingia naye kwenye ndoa kuliko labda sisi ambavyo tunaendeshwa zaidi na hisia, tunafuata tu tabia na namna ambavyo labda mtoto wa kike ana utayari wa kuwa na wewe.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Yaani nimejiuliza ni swala zito sana. Hiyo ambayo umesema kwamba like anaanza kuni na nyota gani sio nini, ndio ile like akiona kuna mambo atakusumbua huyo, achana naye na nini.
Yeah. Na si huyo tu. Mimi ni si huyo. Kuna mwingine, yani kama hata watatu nishawahi kukuta wanazungumzia hilo swala.
Yeah.
Alafu hii kuna page zipo huko TikTok. Mtu kapita ka scroll ameangalia. Mingine yani hasa mimi ninavyozungumza tu asianze kunichukulia vibaya, lakini kuna ambao nimewaona mimi mwenyewe akisikiliza masuala ya nyota, alafu kuna mwingine kanihadisia na mwingine pia nimemuona akiwa anazungumza na mtu wake kwamba issue za nyota. Kwa hiyo mimi nikawa nawaza kama kumbe hata mimi nishachunguzwa bana, huyu ni Disemba.
It's not a big deal guys.
Sasa umeona kwa mfano hapa nimeangalia hapa au kina Capricorn.
Ni nani? Kina Capricorn.
Hao ni kuanzia Disemba 22 mpaka Januari 19.
Kwa hiyo sisi tuko pamoja hapo. Mimi ni Disemba 28 hapo.
Disemba. Kwa hiyo sisi wote hapa
Vitu
Makapi.
ni Capricorn, Disemba 22
vinang'aa tu hapo.
Iba nyota ibeni wazee hawa hapo.
mpaka Januari 19.
Ah, mimi si huwezi iba.
Na hawa ni wanasema hawa Capricorn are known for being ambitious, disciplined, responsible and practical.
Naamini kwa Mungu. Bana. Ndio. Asante.
Au sio?
Sisi hao.
Rudia hapo ulivyosema hiyo kwamba
Umeona hawa bwana hawa ambitious, Disciplined, responsible and practical.
Ndio.
Sisi hao
Ndio.
Sawa sawa.
Disemba 22 Januari 19 hapo hao ndio
Mpaka watu wa maambisheni.
Ehe, alafu sasa sisi unasema ambition.
Watu maambishe. Wajana jaribu kuwafikiria wanangu hapa.
Lakini hii sasa hii inasema hii inakuwa inawakilishwa na sea goat. Yule alama yake yani. Unaona ni sea goat.
Okay.
Ndio kina sisi hao.
Yeah.
Okay, yeah, sawa sawa.
Watu fulani wa kupractice. Sio maswali eti kwamba eti nakwambia tusifanye vitendo. Practical zinafanyika nini?
Au sio?
Sisi kabisa.
Mambo haya bwana ndo hawa kina umeona Capricorn watu hatari hao.
Mambo yanachanganya sana. Mbona uko chini kama
Ndo sisi hao.
Hapo hiyo ilivyojikunja kwamba haibiwi hiyo.
Yaani hiyo bahari, yaani huu ni mbuzi wa baharini.
oh, jamaa laana huyo.
Mbuzi wa baharini.
Umesikia jamaa akwambiaje? Umesikia hicho kisema mshikaji?
Haibiwi, haiwezi iba hata ushike bega.
We, hiyo kwamba ilivyojikunja, mbuzi wa baharini unamuibaje?
Ngumu sana. Unaona watu hao na sea goat hiyo. Hao ndo Capricorn.
Watu fulani noma sana.
Jamaa anajicheka.
So noma sana bana.
Hii hatari.
By the way tumeenda mbali hivi. Jaymelody ametupa pia vidongo pale, msanii wenu tumeshindwa kumngamua ni msanii gani na ni kina nani anawajibu, kwa sababu Mwijaku yuko na Harmonize ndo watu wake, yuko na Alikiba ni watu wake. Ukiangalia sio watu ambao watangania collab kwa Diamond. Msanii gani yuko na Mwijaku? Mario pia tayari collab ishafanyika, ni muda wa kutoka tu. Alafu pia tuliona ushikaji na Diamond. Msanii gani anazungumziwa hapa?
Itakuwa labda sijui, unajua wasanii bwana wanajuana na wasanii wana mambo yao.
Yeah, kabisa.
So maybe labda anaelewa zaidi.
Na pia kuna wengine collab imewauma, yeye anajua amewalenga kina nani, lakini wa kwanza direct anayeonekana anajibiwa nani? Mwijaku, si ndio? So tunaenda kwenye mchongo mwingine ambao unahusiana na influencer Ashlee kutokea pande za Marekani ambaye alipoteza maisha pale Zanzibar kwa hali ya kutatanisha. Lakini pia tuendelee kukukumbusha kwamba Akoya Awards kwa mwaka 2026 imeshafika, huu hapa msimu wa 4, inafanyika Juni 12 pale Superdome. Ni sehemu nzuri kabisa ya wewe kukutana na wafanya maamuzi kwenye mashirika, makampuni makubwa Afrika, lakini pia wale wabunifu, lakini pia wale wawekezaji. Kwa hiyo ni nafasi nzuri adhimu kabisa wewe mfanya biashara kuchukua tiketi yako mapema kwa ajili ya kwenda kuhusika ama kwenda kutokea kwenye tukio hili kubwa. Faida zake tulishazitaja nyingi. Ya kwanza,
Hiyo unaongeza network. Umeona ma connection. Unajua unapokutana na watu wakubwa, wewe kama ni mdogo unajifunza.
yeah.
But exposure.
Unajifunza nini hizo, itakusogeza. You never know.
Una kampuni yako labda ni ndogo, unakutana labda na investor kwenye kampuni fulani kubwa, umechukua pale namba, mwisho wa siku mimi na bidhaa yangu hii, unaonaje tukicollaborate?
Itakusogeza. Yeah.
Umeona bana. Lakini pia faida ni nyingi sana, kujifunza, kukutana na watu innovators. Unajua kuna wale watu ambao wanatengeneza wazo ni la kwadi, unajiuliza waliwaza nini, si ndio? So ni time ya wewe kukutana nao vizuri kabisa. Issue ya Ashlee Robinson, umeona familia inapanga kuja Zanzibar.
Shughuli ipo.
Kazi ipo. Kazi ipo. Mimi licha kwamba waga nasema kwenye matukio tatanishi, hasa watu ambao wanaondoka kwa aidha kwa mazingira kama haya, tuseme labda sijui kuuawa au mazingira yote ambayo watu waga wanasema si mipango ya Mungu, labda hii inakuwa ni mipango ya mwanadamu.
Yeah.
Kuanza kuweka nguvu kama huku like kufuatilia na nini, sawa, mnaweza mkapata haki, lakini unajua uhai haurudishwi.
Kabisa.
Uhai haurudishwi hata kidogo. So naamini sawa, like watataka kufahamu kupata chanzo, lakini pia najua wao kuwa huku itakuwa ni rahisi kuweza kupata ushirikiano na kufuatilia swala la mtoto wao moja kwa moja.
Yeah.
Na wajua hamnaga kitu ambacho kinauma kama mtoto wako anakuaga au hata unakuta hajaaga. Anyway, najua lazima atakuwa ameaga, kwa sababu kwa taarifa ambazo zilikuwa zinatoka alisema kwamba ushirikiano wao ulikuwa ni mkubwa. Hata masaa 24 kabla ya hapo walikuwa wanawasiliana, na hata yule bwanake alipomkuta kwamba aliposema kwamba amemkuta sijui hayuko vizuri, anamwaisha hospitalini, alikuwa anatoa taarifa kule nyumbani. Nasema yani mazingira ambayo ya bata. Mimi nimewahi kushuhudia watu wanafariki katika mazingira kama haya. Yani ilikuwa tunamaliza chuo, so kama darasa tukasema like to throw a party. Tena kuna moja ya lecture alisuggest kutokana kwamba alikuwa ni rafiki yetu. Sasa unajua Mwanza kile chuo cha Sauti kipo karibu na beach, zile beach zipo nyingi sana. So tukaselect moja ya beach, tukaenda kula bata. Kwa tumechanga fedha, so just it was really nice.
Let's go and party.
Unajua mna vibe. Mimi situmii pombe, lakini kuja kushangaa kuna watu wanatumia pombe mpaka nikawa nasema kumbe iko hivi eh. Ma cocktail si manini.
Sio vitu vyako kumbe.
Sasa so sasa so unajua ni kuna vitu vingi vilikuwa vinafanyika kama sehemu ya kula happy ambapo mimi mwenyewe nilikuwa na enjoy. And tulikuwa tuna usimamizi wa lecture na nini, sasa sote vijana na tunajitambua na nini. Ukaja uvamizi wa wanakijiji, yani ile sehemu kwa sababu ni eneo la mbali, alafu ni fuko kwa yuko chini, alafu kwa mazingira ya juu kuna wakaazi. So wale vijana walikuja kama sita. Wakaja, ilikuwa mida saa 6 usiku hivi, wakaja kuvamia like kucheza, kujoin na nini, umeona. Asikuwa kuna zile cocktails zilikuwa ni nyingi, nyingi sana, alafu zilivyotengenezwa kumbe zilikuwa ni kali. Kwa wakawa wanachukua kwa sababu kukuwa hakuna wanywaji wengi, wakawa wanachukua wanakunywa na nini. Alafu sasa unajua kule ni like yani mpo hapa ziwa ila hapo kwa watu wanaogelea na nini. Ya watu kumbe wamelewa wanaogelea ba. Sasa sisi baadaye ikaja katokea fujo tukaondoka. Sasa tumeondoka tumeacha kile kitu vya kula, si nini, muziki ulikuwa unaendelea kupigwa. Asubuhi tunapata taarifa watu watatu wamefariki kwenye maji. Umeona?
Noma.
Yeah.
Uko unaogelea.
Leo kumbe walikuwa wanaogelea si wanaenda mbali.
Alafu ume
Alafu umelewa. Lazima ufe.
Alafu unajua huwezi ukajua kama
wewe si unaona uendi mbali babu.
Lazima ufe.
yeah, umeona? So alafu kwanza kitu kingine unajua ubaya wa mlevi, hujui kama ulikuwa umelewa uko unaogelea.
Unaogelea umelewa.
Kama umewahi ukizunguka hata beaches hapo kuna watu wanapenda kwenda mbali. Yeah, so na wao pia ilikuwa nakuta hivyo. Like wanaenda mbali, sio na unajua mko watatu sio mmeshikana mna
Unipeleke.
Jamaa kwambia lazima ufe.
vibe na nini. Umeona?
Ah, lazima.
Wakazidiwa, washikaji waone. Kesho ndo nini wakuja kuona watu wanaelewa wako mbali na nini. Ndio zilikuwa mambo kama hizo.
Yeah, ndo.
So
Ukiswim umelewa. Ah, wewe.
Unakuwa kwanza na confidence manini.
Ni Mungu tu.
inakuwaga ni noma hiyo.
Unaona
Ni Mungu.
Yaani huwaga ni noma
kabisa mbona mimi naweza kwenda pale.
Hapo usiende mbali.
hiyo.
Ukienda mbali
Unaona taa kule unasema naifuata, unaenda kumbe upo katikati babu.
Ndaifuata. Yo.
Ni umekunywa lita za kutosha hii.
Inakuwaga mbaya sana. So yeah, so hiyo kitu niwahi ku experience and imagine hiyo ilikuwa ni Jumamosi, Jumapili, Jumatatu tukaendelea na michani. So hatukujuaga taarifa zilizofuata baada ya hapo ilikuwaje na nini hivyo. So wanasemaga inabidi kuwa mwangalifu sana hasa kwenye mazingira ya bata mnapokuwa at the team ama at the couple, si ndio?
Noma sana.
Licha kwamba hili tukio mpaka sasa hivi sisi tumekuwa tunasema kwamba like maybe jamaa anahusika kwa namna yoyote kufuatia kifo cha mtoto wa watu na nini.
Kwa taarifa za TMZ, kwanza wazazi wenyewe, yani familia inakana vikali uwezekano wa mtoto kujiua, na inasisitiza kuwa hakukuwa na dalili zozote za kujaribu kujiua, japo tuliambiwa ama ni taarifa zilitoka kwamba wawili hao waligombana kiasi kwamba wakatenganishwa, ili uweze kumfuata mwenzako natumia dakika 10, si ndio?
Waligombana. Yeah.
Lakini pia kwa upande mwingine familia inahitaji kupata picha za CCTV camera ili kuweza kufahamu kile kilichotokea.
Yeah. Tokea Tanzania.
That's why wanapanga kuja wapi? Kuja Tanzania, waende pale Zanzibar. Lakini pia
Unakuta haina CCTV camera hiyo na nini, si itakuwaje?
tuko na lazima.
na juzi kati
Sometimes unajua privacy za watu, unajua watalii nini labda hawapendi hizo mambo na nini.
Ah, labda zile kule mbele main gate.
Yeah.
kwenye barabarani kuna
Sasa ndo nasema huku ndani si kwenye view nini nini, unajua
Ah.
kwa mfano mimi ninavyojua, ukiangalia hoteli nyingi kubwa kama umeenda kwenye zile room zao ndani hawaeki, lakini kuna hizi njia wanaweka
zinakuwa zipo. Corridors si nini wapi,
Lazima waweke.
corridors, wanaweka ambazo zinaonyesha milangoni nani kwa mfano mimi naweza nikatoka nikaibiwa, lazima nijue nani aliingia.
yeah.
Kwa hiyo kwenye corridor lazima pawe na CCTV camera. Ukisema hamna au muda huo zilikuwa hazifanyi kazi, hapo tutaingia dosari mimi naona.
Sasa mimi nawaza sana pengine ubinti huyu sijui kwa sababu kama kutokea ugomvi, najua wanawake wanakuwa wengine wana hasira sana.
Emotional.
Wanaweza kureact vibaya.
Nitafanya chochote.
Pengine
Unajua labda imemchanganya, labda kakuta, okay, tuassume labda kagundua kuna kitu kwa sababu unajua tujajua chanzo cha ugomvi, si ndio?
amejizuru.
Wamesema walianza kugombana mpaka wakatenganishwa.
Kuzumbana.
Kila mmoja kwa kwenye vila yake, ambayo ilikuwa ni dakika kadhaa kumfikia mwenzake. Means kuna kitu ambacho huenda kikubwa kilitokea. Maana kuita ugomvi mpaka kufikia hatua kutenganishwa, kuna ugomvi mkubwa ambao ulitokea.
Lazima kutenganishwa, hiyo ni kwa ni hatari.
Ulitokea pia.
Mimi naweza nikasema like labda jamaa hajahusika kumuondoa maisha, lakini kile ambacho kimeweza kutokea kwenye ugomvi husika.
Hata mimi naona mimi pia nahisi ni hivyo.
Imagine, si ndio? Ni siku ambayo alikuwa anasherehekea birthday yake, and then hiyo siku akavishwa pete, alafu labda akaja kugundua kuna kitu kibaya ambacho labda jamaa kamfanya, labda ni msaliti au ni nini,
Kavalishwa pete. Si unajua tena sisi men.
Yaani hapo sababu kubwa itakuwa ni mapenzi, usaliti.
unaona? Yeah. I'm telling you. Kaona wewe jamaa unanichezea, umenisafirisha kuja huku nini?
Cause akifikiria leo nimezaliwa, umenivalisha pete, nini umeleta huku Afrika, tuko Zanzibar, afu tena una mwanamke mwingine.
Pete si nini, umekula bata, alafu inaweza ikawa chanzo.
Sioni faida ya kuishi mimi. Si bora nife.
Alafu unajua unaweza
Walivyo wanawake.
Lakini
ukaichukulia poa, sio kila mmoja ana kifua.
ana kifua.
Sisi watoto wa kike wa Kiafrika wana kifua sana.
Mzee, for real? Ah, wewe acha.
Kila mtu ana namna ambavyo anaweza kuhandle matatizo yake.
Ana namna
I'm telling you, tutajua tu kwa baadaye, lakini mimi najua kiini cha tatizo ni kwenye chanzo cha ugomvi.
moja ni mapenzi.
Tukishajua chanzo cha ugomvi, basi itakuwa ni rahisi kufahamu like Hii kitu imeweza kumtrigger kujiondosha ama jamaa aliamua kufuta ushahidi mwenyewe.
Jamaa anaweza akaweka wazi bana, oya alikuta bebe nyingine hii hapa na nini, na wakati nimetoka kumvalisha pete, kwa hiyo
Unaona?
Hapo kuna usaliti hapo.
Usaliti.
Sema mwanangu, cheki kama hii picha akiwa analisha twiga mwanangu. Moja kati ya piece kali sana imeondoka akiwa na umri mdogo.
Umemwelewa marehemu eh?
Yaani ni mtoto mzuri, rest in peace.
Oh, hizo kidogo.
Umeona kazi ya Mungu.
Muziki mzuri.
Umeona bana. Na kitu kingine hapa kwa mujibu wa TMZ pia baba marehemu huyu alisafiri mpaka Washington DC kuomba msaada wa serikali ya Marekani ili kuwasiliana na mamlaka za huko Tanzania. Na familia imeeleza kuwa uchunguzi wa maiti umekamilika Jumanne, lakini bado wanasubiri ripoti kamili ili kufahamu kilichosababisha kifo, lakini bado hawajapewa. Si unajua mwili wa marehemu walikuwa wanaomba ile michango na nini vitu kama hivyo. So kuna
Sema hii kitu unajua namna ambavyo imeweza kusimamiwa na dunia sasa hivi inaiangalia Tanzania. Unajua uchunguzi utakaofanyika utakuwa ni wa kina.
kuchafuliwa.
Yaani ni kitu fulani hivi ambacho tunaenda kukiexperience inakuwa ni cha tofauti kidogo na matukio ambayo labda yamekuwa yakitokea, then tunaona tu vuvuvu yameishia juu juu na nini. Mmeiona, mmekutana clip za Dudu Baya?
Akisemaje? Basi zipo nyingi. Ipi hiyo?
Kuna hiyo moja ana mind kwa nini wale watu wa vile waliwatenganisha. Hamjaiona? Yo.
Kuna watu wanahoji mwatenganisha
Dudu Baya anasema inakuwaje mnaruhusu kuwatenganisha wapenzi? Yaani nyie mna mamlaka gani hayo? Ah, ni watu wenye mahusiano.
kwamba wangekuwa pamoja labda wangeweza kuyasolve.
Amemind kinyama, ndo anafikiri labda hiyo.
No, kama ulivyosema Jacob kwamba inawezekana ule ugomvi ulifikia hatua ikawa mbaya.
Yeah.
So unajua watalii tena ni wageni na ile hoteli ndio wasimamizi.
Yeah.
Kwa hiyo wakaamua,
Watu wanapiga makelele labda wengine.
Una disturb the peace ya watu wengine nini?
wakaona busara ni kuwaweka kidogo ili kuweza kuepusha vitu vingi.
Pembeni.
Kumbe kuweka pembeni sasa
That's a problem.
Alafu sasa kwa mfano kwenye kuwatenganisha, mimi sisemi kwamba Dudu Baya yuko sahihi. Inawezekana kwa ule ugomvi, kwa sababu sisi hatujaona varangati lilokuwepo mpaka wakawatenganisha, lakini inawezekana labda angekaa pamoja, unajua peace pale umeibembeleza nini, labda ikaelewa.
labda zilianza zile, unajua zile, yani kwa mbali unasikia
Azile wale wazungu wanatupaga vyombo.
Na watoto wa Kimarekani unajua ambao wanazingua wakianzisha fujo.
yani zile vyupa, hiyo zile vyupa nini, hapo kuna hawa watauana.
Yeah.
Labda hapo tunasema ni labda
Watambizana.
Unaona hawa watafanyaje? Oh guys, we have to separate.
wataharibu to separate.
Split them, yes.
Waka
Lakini pia swali jingine ambalo linaulizwa, unajua kwa mfano kwenye ile ripoti unaambiwa kwamba mhudumu alienda amegonga akakuta pako kimya, akasikia kama kishindo ndani, lakini kwa nini aliingia? Unajua si mgeni yule, yuko ndani kwake. Kwa hiyo watu wanasema kwamba ni kama angerudi kutoa taarifa wasifungue labda mpaka pawe na mamlaka.
Sasa angejuaje sasa kama kuna kitu hakiko sawa?
Si yule wewe kwa mfano uko kwenye hoteli, uko kwenye chumba chako, kigongeo ukiwa hujafungua,
Nikigonga nikaona kimya, nikagonga.
wewe unaingia. Unajua si
Sasa ndo maana mimi sio mhudumu, lakini najua kwa sheria zao za kazi wanajua ni vitu gani ambavyo wanapaswa kufanya.
nini cha kufanya.
Yeah, kwa sheria zao za kazi.
Ndio maana sisi pia hatuwezi kusema ni sawa ama si sawa.
Yeah.
Ni maswali tu ambayo tunaendelea ku brainstorm kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea, kwa sababu pia ya Zanzibar, nchi yetu kwa ujumla.
Yeah. Yeah.
Unajua hili jambo ripoti kila siku TMZ, ukienda sijui ma shade room sijui wapi wanapost
Alafu unajua ukakasi mwingine ambao mimi unazidi kunikanganya ni kwamba familia ilidai ya kuwa hawakupata taarifa, yani jamaa mpenzi wa huyu mwanadada Ashlee alitoa tu taarifa kwamba like yo kuna matatizo yametokea, tunamwaisha hospitalini, lakini kila kitu kipo sawa. Na baada ya kuthibitishwa kwamba amefariki, jamaa kutoa taarifa alikaa kimya mpaka uongozi wa hoteli ulivyokuja kutoa taarifa.
kutoa taarifa.
nabaki tete.
Unaona? Sasa inakuja kitete wakati kama wewe husiki moja kwa moja wewe usi nani.
Labda kwa sababu ya msiba, jinsi ambavyo kifo kimetokea kifo, walikuwa na ugomvi nini, kwa hiyo
Alafu
Utawasilishaje kwa wazazi?
yani alikuwa anawaza naanzaje.
ubaya sasa, haya hakupatikana kabisa. Hakupatikana.
Ndio huo tena huo uneo utata huo kitete hicho.
Unaona? So tutajua tu lakini mbele sasa.
Na sisi hatuwezi, na sisi kwenye maongezi yetu hatujasema kwamba wamekosea mamlaka. Ndio naomba tuweke wazi. Na sisi tuna
Sawa.
Hatujui chanzo lakini tuna
brainstorm kama sisi
Sije mkatuita bure tutoe ushahidi.
assume.
Siji walai tena.
sisi tunawasilisha comments ambazo tukiposti taarifa zetu. Kwa mfano kama taarifa ambayo tumeipost, sisi tunatoa zile taarifa kutokana na posti tunazoziweka, tunakutana yale maswali kwamba kwa
Tukaitwa bure tutoe ushahidi.
Yeah.
nini alifanya hivi asingefanya. Najua lazima itakuwepo kwa sababu ya mapenzi na nchi yetu, kwa sababu watu wanasema nobody No, nini, no bad publicity na nini, kwa sababu wengine wanasema kama eti issue eti imetupeleka viral, lakini sasa hii kikosio kwenye hivi vitu vinavyofanyika uchunguzi pia inaweza ikatuchafua, ama naongea uongo jamani?
Sasa
Kweli.
Mtie hapo na nyinyi kweli, sionekane nimeongea mwenyewe.
Ah, kweli ni kweli kweli. Kweli kweli.
So kitu kama hicho bana. Tumezungumza vitu vingi sana.
Usiogope.
Najua pia wewe una maoni yako, yaweke kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele wewe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali, au sio bana?
Mbamba, taarifa mbamba.
No masara. Big shout out kwake Janman Jacob, big shout out kwake Esco Donald Mwamba, mimi ni Sadi TZ, mbeba maono ya mtaa, taa ya mtaa imewaka nangu, mnasemaje? Ai ai.